One, nataka kuambia jamii wa Gema community ya kwamba mulionywa na babangu Uhuru Kenyatta lakini hamkusikiza. So imewakuta na imeanza kuwakula pole pole. Leo hii Mheshimiwa Ferdinand Waititu, former governor wa Kiambu, ni mgeni wa Ruto kwa DCI. Na hivyo ndio mlikuwa nataka. Lazima tuweke mambo wazi. Siasa ya kuimpeach Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA Deputy President ni mambo ambayo imepangwa na WALUYA, mambo imepangwa na Wajaluo.
Exactly.
Ukitaka kujua ni mambo imepangwa, Atwoli mwenyewe amegeuka sasa anaabudu Ruto.
Na pesa Atwoli.
Na Atwoli mwenyewe anasema ya kwamba anafaa akamatwe Rigathi GACHAGUA. Ni faida gani GACHAGUA akikamatwa Atwoli atapata?
Atwoli na nguo moja achana na yeye.
Hiyo ni kitu cha kwanza unafaa ujiulizwe. Kwa sababu Atwoli ako na thinking ya kwamba kuna siku moja atabeba Mudavadi kama gunia alazimishe naye Ruto kuwa deputy president. Never ever. Mali ya Kenya ama uongozi wa taifa la Kenya inang'ang'aniwa, jinsi ya mbinguni pia inapiganiwa. Hatuwezi kubali. Sasa Atwoli anatuambia leo sasa WALUYA watasimama nyuma ya William Ruto 2027 kupata kasi gani ama faida gani? Atwoli anatoka Kakamega, Usero. Kusero ambayo Atwoli anatoka hata barabara haipo.
Ni Musalaba. Musalaba.
Shule haipo. Atwoli anatuambia nini?
Anatoka Musalaba.
Atwoli huyu mmoja anatuambia sasa mwaka 2027 WALUYA wasimame nyuma ya Mheshimiwa William Ruto.
Anaoa tu watoto wadogo.
Swala ambalo ninauliza Mheshimiwa Atwoli, swala ambalo ni rahisi. Tulikuwa na kiwanja ya ndege kule Kakamega ambako tulikuwa na kampuni ya ndege ambayo ilikuwa inaenda Kakamega kila siku. Leo hii hizo ndege zimekatisha safari kwa sababu gani? Kiwanja ya ndege ama ile runway imeharibika.
Imejaa maji.
Kwa nini Atwoli kama kuna akili ya mwanaume, akili ya uzee, akili ya kujenga, akili ya maendeleo, siambie William Ruto atengeneze ile runway ya Kakamega, ile airport? Kama Atwoli ako na akili ya kusaidia WALUYA. Atwoli amevuta bangi hadi akili ya Atwoli imepotea kama ya mtoto mdogo.
Wafanyakazi wana
Atwoli aniambie kitu moja. Atwoli anafanya biashara na Wahindi kuwalaghai wafanyakazi.
Hapo ni ukweli mjukuu.
Atwoli anafanya kazi na wazungu kuwalaghai wa Kenya. Atwoli anafanya kazi na Wachina kuwalaghai wafanyakazi wa Kenya. Kuna mfanyakazi wa Kenya alitandikwa kiboko hapa Kenya mwaka 2018. Atwoli alikuwa na Mchina.
Na Mchina.
Atwoli hakuwahi ongea wala Atwoli hakuenda kotini kwa niaba ya huyu mfanyakazi. Kwa sababu gani? Mchina alimdunga pesa. Atwoli, WALUYA sio wajinga. Nataka ujue vizuri. Siasa ambayo umefanya na WALUYA muda mrefu, wewe na Wetangula na Mudavadi imefika mwisho. Tunataka maendeleo.
Kimeumana.
Leo hii GACHAGUA akiondolewa, ni nini Mluya anaenda kugain kwa kiti ya GACHAGUA? Hiyo tunataka kujua.
Hakuna. Na Jaluo.
Hiyo tunataka kujua. Ni nini Mluya ana gain GACHAGUA akiondolewa? Hakuna. Hii ndio mambo tunataka kujua, faida na manufaa ambayo GACHAGUA akiondolewa tutaona faida kwa Mluya yenye atapata kwa meza. Ndugu zangu, ukweli ulioko ni hii. Tangu William Ruto achaguliwe, Central Kenya ambayo mnasema kwamba anapigwa, Ruto alienda na Odinga China kukopa 40 billion. Central walipewa 23 billion ya kumaliza miradi ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili wapige GACHAGUA, Kindiki ndiye akuje kuzindua miradi. WALUYA walipewa pesa ngapi kwa hiyo 40 billion?
Hakuna.
Na Jaluo.
Hiyo nataka kujua. Atwoli, WALUYA walipewa pesa ngapi kwa 40 billion ambayo ilikopo juzi China? Ndugu zangu, Atwoli hawache kutupima bangi wakati sisi wenyewe tunaumia. Wakati sisi wenyewe kama Kenya tunaumia. Lazima tuambie Atwoli, tunataka ile siasa ya kufaidi jamii. Luhya community, Mumias iko county ambayo Atwoli anatoka, Kakamega. Nikifikiria vizuri kama mimi kijana, Atwoli alishirikia na wale waliua Mumias. Ndio WALUYA wakuwe na tabu. Kama Atwoli ako na uwezo, influence ya kuinfluence Ruto kushika GACHAGUA ama kuendelea GACHAGUA, kwa nini asitumie hiyo nguvu na mamlaka na influence ya kufufua Mumias Company?
Ai, riek ba.
My friend, siasa ya Uluhya ambayo tunataka kuletea haina faida. Tunataka kuambia jamii kutoka Western Kenya, imefika wakati tuchague viongozi wanaweza kufanya maendeleo Luhya West, Luhya sio mambo ya Atwoli.
Ati ako na uwezo ya kuoa watoto.
Atwoli anaona tu nafasi ya kuoa.
Ako na uwezo gani?
Hiyo ndio kazi Atwoli anajua.
Watoto, tena watoto.
Hiyo ndio kazi Atwoli analia.
Atwoli ako na uwezo ya kuoa
Lazima Atwoli ajue kwamba aheshimu wa Kenya. Kama anataka kukuwa mwanasiasa ama anataka kukuwa kiongozi ama anataka kukuwa deputy party leader wa chama cha UDA, a resign kama general secretary wa COTU, aingie mambo ya siasa UDA.
Atwoli awache kutupanga.
Anataka
Amechaguliwa kama General Secretary wa COTU. Kama anataka kukua mwanasiasa wa UDA, achukue nafasi ya GACHAGUA kwa chama, akuwe naibu ya RUTO kwa chama ya UDA, aresign mambo ya COTU.
Hata MCA leo Savana isipata.
Jambo la mwisho nataka kusema hii mambo ya Mombasa. Naomba Amin Mohamed, mkuu wa DCI, na Kinoti, inafaa ishikwe gavana Mombasa.
Paul Njoroge unamwacha.
Wale watu waliokula ule kijana matako, gavana anajua ni watu wa gavana. Hatuwezi kupimiwa bwana.
Kukula.
Gavana Mombasa anajua, kwa sababu ule kijana alimtukana mama yake ndiye alifanya makosa, tunakubali.
Kukula aje na ugali.
Ule kijana alitukana bibi yake, tunakubali alifanya makosa, lakini kuna sheria. Si sheria kwenda kutamba matoko ya watu bwana. Hii hatuwezi kubali bwana. Hatuwezi kubali. Gavana wa Mombasa anafaa kuondolewa kwenye cheo cha ODM.
Umekasirika baba.
Hawezi kuwa deputy party ya ODM wakati anatuma vijana kutamba matako ya vijana wenzake. Hatuwezi kubali. We cannot allow. Alafu huyu gavana bado anaita leo vyombo vya habari. Unatetea nini? Na wale vijana wewe ndio ulituma kwa kukula matako ya kijana mwenzao.
Na kijana analia.
Bwana, kuna viongozi hapa Kenya ambao hawafai kukaa kwenye mamlaka. Hii jambo wengine wanachukua ni rahisi. Imefika wakati waambia gavana Mombasa, tulikuwa na Ali Hassan Joho. Kuna watu walikuwa wanapinga Joho. Hakuna siku Joho 001 alituma vijana kuenda kulala na kijana mwenzao. Hakuna siku, never ever. Hautawahi pata Joho. Na kuna watu walikuwa wanapinga Joho. Kuna Mohamed Ali walikuwa, hakuna siku Joho alitumana vijana enda kule Mohamed Ali nyuma, hakuna siku. Kwa nini gavana wa sahi? Kwa sababu Bruce ni mtu wa Mama Zamzam. Tunaambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, hatutaki fitina, huyu jamaa ya Yemen arudi Yemen.
Hey.
Yeye ndiye analeta ukabila Mombasa. Ameanza kusema watu wa bara. Watu wa bara sisi ndio tulichagua Joho. Sisi tukamchagua huyu gavana sahi. Sasa anatuambia watu wa Joho. Wakati Mama Zamzam anapanga wa vijana kule Mombasa kwa mambo ya kazi, gavana anapanga vijana lale na vijana wenzao. Kwani hiyo ndio kazi alichaguliwa gavana afanye? Tunataka DCI watu waambie kwa wao vijana walitumana. Gavana anajua, kwa sababu siasa ya kati ya women rep na gavana. Tunaambia women rep wa Mombasa, simama kidete, tetea wa Kenya wa Mombasa wapate ajira jinsi unaofanya. Watu gavana ambao wamechaguliwa, vijana ambao walisaidia gavana wamekaa juu ya mawe. Gavana analeta ukabila na mambo ya bara. Hakuna mubara. Mombasa tunatambua kiongozi mmoja ni Ali Hassan Joho peke yake tunatambua Mombasa. Huyu ndio tunatambua, hakuna kiongozi mwingine kati ya Joho kule Mombasa. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, 2027 tafadhali, kwa heshima ya hali ya juu Mheshimiwa Waziri, tupe tiketi wa governor, tupe Mama Zamzam. Huyu jambazi ambaye anatuma wengine kulala na vijana wenzao ashikiwe, apeleke kwa kamiti, yeye pia aende aonjwe na wanaume kule kijela.
Hapana.
Hatuwezi.
Hapana.
Gavana pia akuliwe.
Gavana ashikwe, apelekwe jela, yeye pia aende aonjwe na wanaume wenzake. Hatuwezi kubali. Nikifanya makosa kuna sheria. Kama ule kijana alitukana mama ya gavana, gavana angepeleka ashike aende kwa DCI aripoti, kijana achukuliwa hatua.
Oh, kijana hana heshima kwa mama.
Si kutuma goons.
Acha afirwe.
Afirwe kuwepo watakufira pia.
Awe kijana afirwe, heshimu watu.
Lazima
Heshimu watu wakubwa.
Wewe uko na
Hata uko na mama.
Kijana Wewe.
Hata uko na mama. Na ukisikia mama yako anatusiwa.
Hakuna
Wewe uko na mama. Hata uko na mama.
Kukula nyumba ni Hakuna wewe.
Heshimu wa mama. Heshimu hiyo tabia Hiyo ni tabia ya Mombasa.
Spika wewe. Spika.
Hata uko na mama.
Wewe ningekuwa wewe.
Wamama waheshimike.
Tulia, tulia.
Ni mama kutusi wa mama alafu unakuja kulialia hapa.
Spika ana support na kule nyuma.
Unakuja kulialia hapa. Mheshimu wa mama. Nyinyi vijana mheshimu wa mama.
Matusi na
Si kutusi hapa wa mama.
Spika, wacha.
Bwana